Hebu tuangazie kawi safi, ikiwa kwamba Kenya inadhamiria kuharakisha ukumbatiaji wa kawi safi ya kupikia na matumizi mwafaka ya kawi endelevu, huku wadau wakitoa wito wa kuongezwa kwa uwekezaji katika sekta hiyo. Kampeni iliyopewa jina Power Up inayowaleta pamoja wadau kutoka serikali, sekta ya binafsi, taasisi za kifedha na washirika wa maendeleo inaashiria kuwa upatikanaji kawi lazima upiku matumizi ya umeme pekee na kupania kuleta mabadiliko katika maisha ya raia, ukuaji wa uchumi na kubuni nafasi za ajira. Teresia na mengi zaidi.
Upatikanaji umeme humu nchini umefikia asilimia 79, ila wadau wanasema kawi iliyoko bado haijaweza kutumiwa ipasavyo kwa shughuli za kilimo, afya, huduma za kidijitali na ustawi wa biashara. Kampeni inayoleta pamoja Wizara ya Kawi na washirika wengine inalenga kuimarisha sera zinazovutia uwekezaji na kupanua upatikanaji kawi endelevu.
There is huge potential to translate the energy that is already available for productive uses. And when we mean productive uses, we mean for economic activity.
Kwa jamii ambazo bado zinategemea mbinu za tangu jadi za kupika, mpito wa kawi safi unatoa suluhu la mbinu mbadala.
The policy can work best for financial institutions, for private sector, for development partners to inject the necessary capacity, to inject the necessary skills, for example, as well as investments to scale productive uses of renewable energy as well as clean cooking.
Kampeni hiyo kwa jina Power Up inahimiza ushirikiano thabiti baina ya serikali, wawekezaji na sekta ya kibinafsi ili kuhakikisha utekelezaji wa mpito wa kawi safi na endelevu.
In Africa, we're spending 7.5 million metric tons of firewood every year to feed learners. So just alone in sub-Saharan Africa. This is a very big market which will be able to uptake. So we're very confident in that this market is a growing market if right financing instruments comes in line.
Even us being in Kakuma, we are integrating the refugees and the hosts from the traditional open fire to clean cooking, because if you look at clean cooking, it's really impacting the health of the women and the children in the community.